Basi kabla bila shaka huko mwishoni tutakuwa na eneo la kufanya mahojiano na nini, ningependa nitumie fursa hii kwanza kutoa elimu. Na tumeandaa mada yetu fupi ambao wataalamu wenzangu wataiwasilisha. Baada ya hapo tuwe na mjadala. Baada ya hapo sasa mwenyekiti utatuguide namna ya kuendelea. Nimkaribisha afisa afya wa mkoa ili aweze kuendelea na hiyo mada yetu. Karibu.
Nashukuru sana mganga mkuu wa mkoa. Kwa hiyo coronavirus ni kundi kubwa la wadudu aina ya virusi wanaosababisha magonjwa kwa binadamu na wanyama. Wadudu hawa ni kawaida zaidi kupatikana katika wanyama mbalimbali kama ngamia, ng'ombe, paka na popo, na ni mara chache sana virusi ya kutokea kuambukiza na kuleta madhara kwa binadamu. Lakini wakitokea kuambukiza basi wanaweza kusababisha magonjwa mbalimbali ikiwemo mafua ya kawaida ambayo tumezoea. Kwa hiyo kuna ni jamii kubwa ya aina ya virusi ambao wanasababisha magonjwa mengi. Na coronavirus, virusi vya corona sio ugonjwa mgeni. Mwaka 2002 kuna ugonjwa wa kipindi hicho pia alikuwa anaitwa corona mpya. Sasa hivi tuna corona mpya, lakini kwa sababu aliyetokea kipindi kile amezoeleka, tunachukulia kwamba ni ugonjwa ambao ulishapita. Lakini mwaka 2003 kulikuwa na ugonjwa ambao pia ulikumba huko kwa China na kusambaa kwenye baadhi ya nchi na ulifupishwa kwa jina la SARS, SARS-CoV. Lakini pia mwaka 2012 na kati ya 2012 2013 akatokea tena kwenye hiyo kundi la virusi vya aina ya corona, akatokea tena kirusi mpya wa aina hiyo ya corona ambaye akasababisha tena madhara, na huyo akapewa jina la MERS, kwa maana ya Middle East Respiratory Syndrome, kwa sababu alianzia zaidi kwenye Mashariki ya Kati. Na hii MERS, huu ugonjwa umekuwa ukiendelea na mpaka mwaka 2019 kulikuwa na kesi chache chache ambapo kama wagonjwa 2449 walikuwa wameshaugua na vifo kama 845. Sasa kwa huu ugonjwa mpya sasa COVID-19, yani aina mpya tena ambayo haikuwahi kujulikana kwa binadamu. Mnamo tarehe 31 Disemba 2019, Shirika la Afya Duniani lilifahamishwa juu ya kuwepo kwa wagonjwa wengi wenye nimonia katika jiji la Wuhan, jimbo la Hubei, China. Kirusi huyu hakufanana na kirusi wa aina nyingine anayejulikana, na hii pia ikaleta huo wasiwasi, kwani kirusi akiwa mpya inakuwa haijafahamika namna ya kumshughulikia, lakini pia namna ambavyo analeta athari. Lakini wiki moja baadaye, tarehe 7 Januari 2020, serikali ya China walithibitisha kuwa wamebainishwa uwepo wa kirusi aina mpya ya coronavirus, na aina hii ya kirusi haikuwahi kuonekana kwa binadamu hapo kabla. Mnamo tarehe 30 Januari 2020, Shirika la Afya Duniani lilitangaza mlipuko wa ugonjwa huu kuwa dharura ya afya ya kimataifa, yani Public Health Emergency of International Concern. Manake sasa nchi zote zinatakiwa ziwe on alert na kuchukua tahadhari. Na mpaka jana, taarifa ya mpaka jana, ugonjwa huu umeshasambaa na kuripotiwa katika jumla ya nchi 28 ikiwemo China yenyewe. Na kama mtavyoona kwamba ulianzia hapa China, lakini umeshasambaa katika sehemu nyingi, katika mabara takriban yote. Na kwa Afrika umeshaathiri nchi moja ya Misri, Egypt, kwa Afrika. Kwa hiyo mtaona ni kwa jinsi gani unasambaa. Na kwa hiyo mpaka hiyo jana kuna wagonjwa 78,811 walikuwa wameshathibitishwa kuugua. Wengi wakitokea China ambapo ni wagonjwa 77,042 na kwingineko duniani 1769. Lakini pia wagonjwa wapya ndani ya masaa 24 yaliyopita walikuwa wagonjwa 1017. Wagonjwa wapya wamekuwa, kasi imekuwa ikipungua na kuongezeka. Kuna kipindi ilikuwa inatokea hadi ndani ya siku moja wanatokea wagonjwa wapya mpaka 4000, 3000 na kitu. Kwa hiyo imekuwa ikipungua hadi chini ya 1000, lakini jana kwa masaa 24 yaliyopita ilikuwa 1017. Lakini waliothibitishwa kufariki mpaka sasa ni 2462, ambapo China ndio inaongoza kwa wagonjwa waliofariki, wagonjwa 2445 na kwingineko wagonjwa 17. Na vifo vipya sasa waliofariki ndani ya masaa 24 ni wagonjwa 103. Sasa ni dalili gani ambazo zinaonekana katika huu ugonjwa wa homa kali ya mapafu? Baadhi ya dalili unakuta zinafanana na baadhi ya magonjwa, na ndio maana hata mganga mkuu wa mkoa alivyotaja kwamba kwenye vivuko baadhi Tunawaskrini, tunawachunguza kuona joto kali la mwili. Huo utaratibu tumekuwa nao hata katika kupambana na Ebola, kwa sababu magonjwa mengi unakuta dalili kuu ya kwanza kufanya tuendelee kumchunguza zaidi ni homa kali. Kwa hiyo homa kali, lakini pia kukohoa, vidonda kooni, kubanwa mbavu, mwili kuchoka, maumivu ya misuli, kupumua kwa shida na mafua makali ni mojawapo, ni baadhi ya dalili ambazo zinaweza zikatokea kwa mgonjwa wa ugonjwa mpya aina ya corona COVID-19. Na inaaminika kwamba dalili zinatokea ndani ya siku 2 hadi 14 baada ya kupata ugonjwa. Kama tunavyofahamu kwamba ni ugonjwa mpya, kwa hiyo tafiti bado pia zinaendelea kumchunguza zaidi na kuona hata namna ambavyo anaambukiza zaidi kwa binadamu. Lakini kwa ufuatiliaji imeonekana ndani ya siku 2 mpaka 14 dalili zinaanza kujitokeza. Na ufuatiliaji unaonyesha kwamba vimelea vinaweza vikasambaa kati ya wanyama na binadamu. Na tukiangalia historia hapa kwa China, inaonekana wagonjwa wengi walianza kuripotiwa katika soko ambalo linauza bidhaa za nyama, nyama za kule wanakula hadi paka, lakini na nyama nyingine nyingine. Kwa hiyo kwenye soko hilo ndio kesi ilianza kuripotiwa. Kwa hiyo kwa haraka haraka waliona kama maambukizi yanatoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu. Lakini baadaye, baada ya uchunguzi kuendelea, ikaonekana kwamba kumbe hata bila mnyama huu ugonjwa unasambaa. Kwa maana yake kuna maambukizi kati ya binadamu na binadamu. Lakini kama nilivyosema, uchunguzi bado unaendelea kumbaini zaidi huu mdudu. Sasa namna gani tunaweza tukajikinga zaidi ni kuimarisha usafi pia kama sehemu ya kuepuka wale wadudu kusambaa kwa binadamu mwingine. Kwa hiyo usafi kwa kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni mara kwa mara, lakini pia kutumia na zile sabuni zenye dawa, hand sanitizer, kwa ajili ya kusafisha mikono. Tunaamini mikono inakuwa imeshika vitu sehemu nyingi. Anaweza akawa amepiga chafya, ameshika mdomo, ameshika pua, alafu akashika kifaa. Kwa mfano unasafiri kwenye magari, unashika machuma, unashika kiti. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unabeba wadudu, lakini ili upate wadudu manake kama umegusa pua, mdomo au sehemu za macho. Kwa hiyo lakini pia tunaelekeza kufunika mdomo na pua wakati wote wa kukohoa au kupiga chafya. Kwa hiyo inashauriwa wakati wa kupiga chafya kufunika mdomo au unaweza ukaweka kiwiko ili kuzuia wale wadudu wasisambae na kuambukiza wengine. Lakini pia kuepuka kugusana na mwenye dalili za magonjwa ya njia ya hewa kama mafua na kikohozi wakati huu ambapo tuna mlipuko wa huo ugonjwa. Mwenyekiti hapo ametolea mfano kwamba China wameamua sasa hata kama ni mtaa wanapulizia tu dawa mtaani, sababu wagonjwa wamekuwa wakiongezeka. Ni ile hofu sasa kwamba inawezekana hata wadudu wako hewani hewani tu au katika mazingira ya kawaida, ili kuendelea kuhakikisha kwamba wanaangamiza wadudu. Lakini pia kuepuka kugusa pua, mdomo na macho na mikono isiyo safi. Kwa hiyo inashauriwa, kwa sababu ili wadudu waingie mwilini, manake inabidi wapitie mdomoni au puani au sehemu za macho. Kwa hiyo ndio maana tukasisitiza kwamba ni vizuri kunawa mara kwa mara, lakini pia na kuepuka kugusa hizo sehemu ili kuepuka wadudu kuingia mwilini. Lakini kuepuka kuwa karibu sana na watu wenye ugonjwa wa corona. Na inashauriwa kuepuka kuzunguka. Kwa mfano ukihisi una dalili hizo, ni vizuri kuwasiliana na wataalamu, lakini pia na kuepuka. Na hii sio kwa ugonjwa wa corona tu, yaani kwa maana ya kwamba mafua au magonjwa mengine ambayo yana dalili ya mafua makali, na kutoka ukazunguka kwa wengine lazima utaambukiza, kwa sababu maana yake utapiga chafya, utapumua. Kwa hiyo inashauriwa wakati unaugua ni vizuri kukaa ndani na kupata huduma, lakini badala ya kuzunguka. Na ugonjwa huu hauna tiba maalum, kwamba tunaweza kusema dawa fulani ni dawa kwa ajili ya ugonjwa aina mpya ya corona. Lakini unatibika kwa kutibu zile dalili. Kuna dalili imetaja kule, kwa mfano homa. Kwa kama mtu ana homa inabidi atibiwe hiyo homa, kushusha homa. Kama ana pneumonia maana yake inabidi dawa za pneumonia zipo, atibiwe pneumonia. Kama ni ameathirika labda viungo mbalimbali kutokana na ugonjwa, maana yake inabidi vitibiwe. Lakini hamna ugonjwa maalum mpaka sasa hivi. Lakini pia hakuna chanjo ambayo mpaka sasa hivi imeshapatikana ambayo tunaweza kusema kwamba hii ni chanjo kwa ajili ya ugonjwa mpya aina ya corona. Lakini pia tumeandaa kama muhtasari mfupi kuonyesha kama mkoa tumejiandaaje katika maeneo mbalimbali ya Ya ufuatiliaji au ya kupambana na huu mlipuko. Kwa mfano kuna eneo la uratibu, coordination. Kuona sisi kama mkoa tuko vipi katika eneo la kuratibu ufuatiliaji wa magonjwa. Tumeshafanya kama mkoa, tumefanya vikao ya kamati ya kujiandaa. Kuna timu ambayo tunaita Rapid Response Team, yaani timu ya kukabiliana na majanga. Kwa hiyo tumeshakaa kutathmini juhudi zetu na utayari wetu, lakini pia na kuainisha ni vitu gani tunavihitaji ili tuweze kujiandaa. Lakini labda kwa kuongezea pia hapa, hivi karibuni tulifanya pia, tuliwasilisha mada kwa mkoa na kwa wilaya wote na wakurugenzi wa halmashauri na wenyeviti wa halmashauri, na hicho kikao pia kilihudhuriwa na baadhi ya vyombo vya habari katika kuhakikisha kwamba tunafikisha huu ujumbe. Lakini pia endapo ugonjwa ukitokea, tuna rasilimali kama magari, baadhi ya rasilimali kama magari ya kuwezesha kuratibu hizo shughuli. Lakini tunategemea tu hapo kuendelea kufanya vikao mara kwa mara ili kuendelea kupima utayari wa kukabiliana na mlipuko wa ugonjwa wa korona. Lakini eneo lingine ni la ufuatiliaji wa magonjwa, tunaita surveillance. Kwa hiyo kuna mfumo ambao upo wa ufuatiliaji wa magonjwa mbalimbali ambao unaitwa Integrated Disease Surveillance and Response, mfumo wa ufuatiliaji na udhibiti wa magonjwa. Na kwa hiyo kila ugonjwa huo mfumo tunautumia hata kwa magonjwa mengine, wewe kipindupindu, hiyo magonjwa mengine ambayo ni ya mlipuko. Kwa hiyo tunaendelea kuutumia.
Live Online TV, the home of sports, in exclusive interview,